Peninah Wambui anakumbuka jinsi yeye na watoto wake 9 walivyochakura mapipa katika eneo la KCC Umoja Cherina ili angalau kupata chakula.
Juu mimi kuzaa nimezaa kabisa, nimezaa mimi niko na watoto 9 na niko na shinda. Kwanza kama hiyo besi ya Cherina tulikuwa saa 4 ikifika ni lazima nikungekuwa hapo ili nikimbie niende zile chakula zitamwagwa zilikuwa za hoteli ya Cherina niokote haraka ndio zisichanganywe na umbwa.
Alizaliwa eneo la Murinduku, Pangani katika mpaka wa Embu na Kirinyaga mwaka 1974. Kulingana naye, maisha yalikuwa shwari hadi pale alipoacha shule alipokuwa darasa la 6, uamuzi anaojutia mpaka sasa. Anasema kuwa alizamia mapenzi katika umri mdogo na alipopata mimba mambo yalizidi kumwendea mrama.
Kupata mimba ya kwanza, huyo mzee alikuwa Kimkisii. Akaniacha akaeta Mkisii wao. Tukaachana hivyo. Sasa nikaenda hivyo nikaanza mashinda, nikitafutia huyu mtoto ninapata huyu mwingine. Nikaenda nikaoleka boma ya pili. Kuoleka boma ya pili huko nako nikaenda nikazaa watoto watatu na nikatoka na mimba, naye aliaga. Kutoka hapo nikaenda tukapatana sasa vyenye nilikuwa chokora, nipatana na mzee chokora. Hata chokora sasa tumezaa na yeye watoto watatu.
Na kwa ajili ya athari zinazohusika na maisha ya mitaani, kuwalea watoto 9 kulikuwa changamoto kuu na kutokuwa na makazi maalum, basi watoto wake waliteseka. Hata hivyo, maisha yake yalianza kubadilika alipopata msaada kutoka kwa taasisi isiyokuwa ya kiserikali. Taasisi hiyo ilimpa mafunzo ili apate kutoka mitaani na kuboresha maisha yake.
Na nimesomea business, alafu nimesomea kazi ya mambo ya watoto, LAC, Location Area Advisory Council, na kudiru na watoto wa miaka 9 mpaka 12.
Miezi kadhaa baadaye alihamia katika kaunti ya Nakuru ambako anatumia mafunzo yake kusaidia wazee na wagonjwa bila ya kusahau alikotoka.
Iwe funzo kwake kuonyesha wengine unaweza toka chokora na uwe msaidizi kwa watu wengi.
Ananisaidiaga na mimi nikisikia njaa nakimbia kwake.
Robi Omondi, K24, Nairobi.